I'm Tamima and this is RealTalk. Tonight we have an inspiring show lined up for you. We get candid on how sometimes one defining moment can change the direction of your entire life. I have guests in studio. They're going to be sharing their stories of how through one moment they found themselves in a life of crime. Some spent years, even decades behind bars. They're going to be sharing with us how crime changed their lives. Welcome to the show. I would like to introduce my first guest, Francis Wachira. Francis has served over 10 years in prison, and tonight he's going to be sharing his story with us. Francis, karibu kwenye RealTalk.
Thank you.
So Francis, my producers tell me that yours is a story of how one moment changed the entire tangent of your entire life. And probably just tell us, how did you find yourself serving 10 years in prison?
Standard 6 ndio nilianzia ulevi na uvutaji wa bangi. Nikiwa standard 7 nikapigwa na mob justice nilipoiba wizi yangu ya kwanza. Hapo ni Tana River, wakati ambapo niliingia kwa mtu nikavunja na nikampata ndani, lakini nilipoondoka nikashikwa mguu. So baada ya hapo nikapigwa, nikawa kama nimekufa, lakini sikufungwa. After that nikakubali kurudi shule, sababu nilikaa tu nikaketishwa na wazee wakaniongelesha na nikakubali kurudi shule. So nilipofika form 1 nikachoma shule.
Ulikuwa umewaambia wazazi, mimi sitaki kwenda shule, acha nikafanye kazi.
Wakati ambapo nilianzia drugs, mimi niliona hakuna haja ya masomo. Nilikuwa natumia drugs na nilikuwa naiba. So kuwa shule nilikuwa naona napoteza muda. Ile hali ya kwamba wazazi wangu walijaribu sana nisome.
Aya, sasa tuko pale, umechoma shule, umepatiwa expulsion.
Ya, nikafungwa jela ya watoto.
Miaka ngapi?
Nilifungwa miezi 6. Nilipotoka sikurudi shule, nikatorokea mahali kunaitwa Garissa. Nikaajiriwa kuuza miraa. Huko kuuza miraa ndio nilikashikana na watu wauzaji wa bangi na nikaanzia kuuza bangi. Kuuza bangi nikashikwa na robbery pale Garissa. Nikatorokea mahali kunaitwa Mandera. After kukaa Mandera hivi muda si muda, nikakuja babangu akajua kwamba niko huko. Nilikuja nikachukuliwa huko na GK.
Yaani baba alikutumia GK.
Baba alinitumia polisi kwa sababu alikuwa anafanya na wao. Nikapelekwa police station Garissa. Nikapigwa pigwa kidogo, nikakubali kuacha wizi. Baba aliposema niachiliwe kwa sababu nimekubali, nikatoroka nyumbani nikaenda Malindi. Na kufika Malindi sasa ndio niliingia kwenye geni kabisa. Nikafundishwa bunduki na nikaanzia robbery.
Na bado unatumia madawa.
Na bado mimi bangi nilikuwa navuta kama sigara. 04 siku moja nikiwa mahali kwa ulevi ninakunywa pombe, nimetoroka, nimefanya robbery, nimeenda sehemu nyingine. Tukakosana na mtu akaona mimi ni mdogo anaweza ninyang'anya. Ndiposa tukaamua kupigana naye.
Walevi wawili sasa mnapigana kwa mangumi.
Lakini yeye alikuwa mkubwa, nilikuwa mdogo. Nikaona amenizidi nguvu. Siamini kushindwa. Na so sasa nilipoona huyu jamaa ataniaibisha, nikachukua chupa nilikuwa nayo ya Piusi na nikaongesha chini. Nikamsindilia kwa matumbo. Na hapo akaanguka, watu kwa bao wakatoroka. Nilitoka hapo kwa sababu ya kupenda, si kutoka kwa kutoroka. Hapana. Nilitoka kwa sababu nilipenda nitoke.
Na yule mtu pale hakuwa na wenzake, pengine alikuwa amekuja nao wakaona, jamaa yetu ameanguka, kijana usiende. Keti hapa, hii ni kesi sasa imeanza.
Walikuwa, lakini wakati nilifanya hivyo nilishika chupa nikasema, nikauliza next.
Yani ulikuwa jasiri next. Nani mwingine anataka?
Sasa ndio walitoka. Na mimi nikaanzia kukunywa pombe yao, ile ilikuwa kwenye meza. So asubuhi yake nilikuja kutafuta simu yangu. Around saa 12 asubuhi. Baa haijafunguliwa. So nikaona kumezingirwa, watu wamezingira. Mimi nikauliza nataka mwenye hii baa, nataka kuingia huku nitoe simu. Zile nguo nilikuwa nazo bado ndizo niko nazo, zina damu. Hapo ndipo nilichukuliwa na maaskari.
Wakakutambua, wakasema ndio huyu kijana.
Kwenda wakaniuliza, wewe unajuaje hapa? Nikasema hapa nimekuja kwa sababu kuna mtu nilipigana naye. So nikastakiwa na assault. So nikiwa ndani wiki ya kwanza ya pili, huyo mtu alikufa. Kesi ikabadilika ikawa manslaughter kwa sababu ilisemekana nilikuwa mlevi na alikuwa mlevi. Na hapo ndipo niliingia jela. Ilikuwa ni kuingia kwangu jela kwa saba. So nilikuwa mahuru. Na katika kukesi, kwa sababu mimi hakuna mtu ananiletea sabuni, tishu, hakuna mtu wa kuniona, nikaanzia kuuza bangi na sigara.
Na hii nikikuulizaje, hii bangi na sigara kule ndani ya jela unaitoa wapi?
Inapatikana tu kwa sababu mahali kuna watu kuna hizo vitu.
Njia ni nyingi za kuzipata.
Aya, so ukajipata sasa wewe umefungwa kwa sababu kuna mtu ambaye ulipigana naye na amekufa.
Nilimwambia jaji, ungenistaki na kupigana kwa sababu mimi kama ni kumuua hatungepigana, ningeingia nimuue tu. Na yeah, yes.
It was not your intention to kill him. You were fighting.
Tena alikuwa na nguvu. In fact ilikuwa ni jitu. Mtu wa 78 kilograms, mimi nilikuwa na 45. Nilipoingia jela, kitu cha kwanza niliharibu faili yangu kwa sababu ya hizo drugs. So nikawa jela nahamishwa. Katoa King'ong'o nikahamishwa Manyani. Manyani nikahamishwa Shimo. Ni kwa sababu wanaona nikikaa jela moja kwa muda mrefu nitafundisha wengine. So lazima nihamishwe. So nilitembezwa jela 8. Maximum zote na nikaongezewa bashishi moja ya main prison. Asubuhi siku moja nikatuma askari banki. Aliponiletea ile pesa nilimpatia, badala ya kuniletea alikuja akanitusi. Aliniambia ni mfungwa utanifanya nini? Sasa mimi nikasahau niko jela, nikampiga ngumi.
Yaani unapiga askari jela ngumi.
Hapo ndipo nilipigwa nikaona malaika.
Na askari wenzake sasa.
Na kutoka hapo mimi sikujipata. Nilijipata niko na pingu mguu na mkono katika National Hospital Kenyatta. Hapo ndipo wakati nilijisikia kama wiki moja, nikatumana pastor aletwe haraka haraka. Pastor kuletwa, nilimpatia masharti. Nimwambia mimi usija kuita hapa kunihubiria. Kwanza wale maaskari wanamleta namwambia ukae mbali na yeye. So alikaa hapo, mimi niko hapa. Nikamwambia nataka kuokoka na usinihubirie. Hapo ndipo nilipopokea Yesu. Ingawaji pastor alinipatia Yesu tu na roho mbaya mbaya kwa sababu hakufunga macho na hakunishika mkono. Yeye aliniambia tu rudia nyuma yangu, nikaomba ombi la toba na hapo nikaamini kwa roho yangu nimeokoka.
Na ukiamini kwa roho yako umeokoka in that moment, ulikuwa unaona pengine utakufa.
Mimi sikuwa naokoka nitoke jela. Nilikuwa naokoka juu ninakufa. Niende nikakae kuzuri ambako watu wa kufa ndani ya Yesu wanakaanga.
And clearly Mungu anakupenda because ulipona.
For real, Mungu ananipenda cause after Kenyatta niliwekwa Kamiti pale na nikawekwa segregation kali sana. Sikai na watu peke yangu. Nikakaa wiki 3, wiki 4. Bahati mzuri commission.
Hiyo sasa ni ile inaitwa solitude.
Yeah. Bahati mzuri commission akawa anatembea jela ya Kamiti. Na akitembea lazima wale watu wamewekwa ndani watolewe. Na nikapata namna nikatolewa. Na kutolewa nikasimama kwa mkutano. Nikasema nataka kusoma kuhusu Bible. Hapo ndipo nilipata favor ya kutolewa segregation na niwekwe nisomee Bible.
Na hapo ndo ambapo ulianza kubadilika.
Hapo ndipo nilianza kubadilika, nikarudishwa Shimo la Tewa, nikakaa mwaka moja, nikapelekwa Manyani. Wakasema kama ameokoka kajanja, wacha tukamuone Manyani.
Okay, so on that note, we'll be taking a very quick break. When we come back, I have more guests in studio who will be sharing the stories of how crime and one defining moment changed the rest of their lives. Welcome back to RealTalk. Remember, you can join the conversation via the hashtag #RealTalk with Tamima. We are getting candid on how one moment, how one bad choice can lead to years lost. So right now, I want to introduce my guest, Silas Njora. So Silas is 36 years old. Silas also has done 10 years in jail. Silas, karibu kwenye RealTalk.
Thank you.
So Silas, maybe just tell us, how did you find yourself serving 10 years?
Tulipokuwa standard 8 nilikuwa na rafiki yangu ambaye alifanya nikuje huku Nairobi. Tunamuita Shira wa Flora. Kila wakati akikuja Ocha anakuja na ile long ya boy iko na mifuko mingi side pockets. Hapa ameweka 500, hapa ameweka 200, hapa ameweka 150 hivi. Tunapoonana tunapoenda shopping center, akinunulia chenye ananinunulia zile manusu, anatoa hapa, anatoa. Kwa hivyo nikawa na tamaa sana ya kuja Nairobi hata mimi niwe na pesa kama yeye. Na kwa hivyo nilipomaliza form 4, by saa 8 mimi nilikuwa kwa gari, nishapeleka box nyumbani na mattress. Mara moja nikaingia kwa Nissan nikakuja Nairobi. Nikakuja kwake, tukawa tunakaa na yeye Dandora. Akaniajiri mahali ambapo alikuwa anafanya kazi ya electronics. Kisha nikaajiriwa na huyu mwimbaji ambaye anaitwa Isaac Kahura. Tukafanya kazi na yeye miaka kadhaa. After that nikaenda hasa kujiwekea kazi ambayo ni ya electronics na kuuza video. Hapo ndio mambo ilianza.
Sasa hiyo ni biashara yako mwenyewe kibinafsi.
Sasa nikaanza kuzikuza hizo vitu, na hapo palikuja a student, a college student akiwa na leather bag ambayo ni ya black.
Na akaja akaweka, nikamwekea, nilikuwa nawaekea. Pakaja another student pia akaja akaweka leather bag the same color ya black, na pia akaenda. Kumbe yule msichana alikuwa ameweka leather bag ambayo iko na laptop ndani, na yule kijana naye aliweka ikiwa na vitabu. Kijana akakuja mbele akapatiwa ile ambayo ni ya laptop. Kuona ni laptop, akaenda zake. Msichana hakusema si yake.
Hakusema si yake.
Wakati msichana alikuja akaona ya kwamba hii nilikuwa nimeacha laptop, hii ni vitabu, akaanza kupiga duru. Nikamuuliza, kwani unaweza peleka mtu wapi? Sikuwa najua kuna mahali watu wanaweza pelekwa. Na kutoka hapo baba yake alikuwa an officer, police officer, na kwa hivyo nikakuja nikashikwa, nikapelekwa Central, saa 8 nilikuwa mahakamani, na kutoka hapo nikaenda industrial area.
How old were you when all this was happening?
I was 20, 22, 23.
Okay. And it was an innocent mistake.
Yes. Nikajipata industrial area. Sasa ikawa hiyo ndio mwanzo wangu wa kuingia gerezani. Tukiwa mahala pale, hakuna mahali mtu anapeanaga ukweli wake kama gerezani, kwa sababu nataka usaidiwe na wale your colleagues. Na kwa hivyo nikasema mimi nilikuja hapa na kesi ambayo haikuwa yangu. Tukapatana na rafiki wawili, saa hii ni marehemu. Mmoja anaitwa Kevo, sina haya ya kuwataja, na mwingine anaitwa Njoroge. Na wakawa marafiki wa karibu, na wakaniambia kwamba unakuwaga na license, nikawaambia ndio. Na kwa hivyo walipotoka walienda na wakaongea na jaji wangu, hakimu. Na kwa hivyo wakakuja kuniangalia wakaniambia, tumeongea na jaji, utaitwa kotini na ukienda ukubali ile kesi usaidiwe.
Na au walikuwa washukiwa kama wewe?
Walikuwa na kesi zao tofauti na yangu, lakini walikuwa washukiwa na wakatoka na board. Mimi sasa wameniambia nikienda mahakamani niende nikubali.
So wakitoka sasa wakiwa kule nje wanakusaidia.
Wakaenda kunishughulikia, yes. Nikaona ni marafiki wazuri. Jaji akanihukumu 8 month probation, hiyo ni kifungo cha nje. Na by jioni nilikuwa nimetoka. Marafiki wazuri, kila mtu akanipatia 14,000. Simu ilikuwa imepotelea police station, wakaninunulia simu. Baada ya kukaa 6 days wakanipigia simu. Cyrus, uko wapi? Niko kwa nyumba. Si ulituambia kwamba uko na license, kuna kazi kuja hapa town. Wakaniambia kwamba tuko na magari mbili. Moja ni RAV4, ingine ni Premio. Na hii RAV4 kuna anko moja wa Kevo, yeye anauzaga magari Mombasa. Tunataka tuipeleke, ilikuwa mpya, tuipeleke kwa hiyo yard kisha turudi na hii Premio. Na ni kwa sababu Njoroge he is not a driver na hana license, wewe ndio utakuja na hii Premio. Kevo naye aendeshe RAV4 wakiwa na Njoroge. Tukashika safari na wakanipatia 5,000. Tulipofika Voi tukakunywa kahawa. Kutoka hapo wakaniambia kwamba utuweke bumper, yani uwe close with us, twende sasa mpaka mahali ambapo tunaenda.
Yaani mpambane, usiwaache mbali.
Wasiniache nyuma. Tulipotoka instead ya kwenda Mombasa tuliingia njia ya Voi. Nikafikiria ni shortcut sababu sikuwa nimejibemba kwenda Mombasa. Nikaona vibao ambao zimeandikwa Holili, zingine zimeandikwa Lombo, na hizo majina ni za Tanzania. Tulipofika kwa msitu kitu saa 10:30, msitu ambao ilikuwa imeshikana, tukasimamisha zile magari, na hapo kulikuja watu ambao walikuwa mabuda, walikuwa na tubo kubwa. Kushuka gari nilikuta gari yangu ikifunguliwa namba plate ya mbele na ya nyuma, na ikabandikwa ya Tanzania, na ile ingine tayari ishafanywa hiyo kazi. Kutoka hapo tukasazwa, tukaingizwa katika pickup double cabin ambayo ilikuwa mahala pale.
Ukajua hapa lazima kuna kitu inaendelea.
Kwangu ilikuwa kama movie. Ni kwa sababu tulikuwa tunapeleka gari Mombasa, hatukuwa tunapeleka msituni, lakini sina wa kunielezea na mambo na abua haraka, toka ingia kwa hii gari mara moja, gari ikaenda hivi na zikaenda hivi. Tulipopelekwa kwa hoteli pale Holili, hoteli kubwa, nilienda kwa shawa nikafungulia maji kaanza kunimwagilia tu, sababu nilikuwa natoka mpaka moshi sababu ya jasho. Nilikuwa na uoga mwingi sana, sikuwa najua nini naendelea. Kutoka hapo moja akabisha, naitwa Kevo, akaja nikamfungulia, nikajipaguza maji, nikamuuliza Kevo, what is happening? Akaniambia, wewe tukiwa jela ulikuwa unajifanya wewe ni mtu wa praise and worship, na kwa hivyo hatungekuambia, tulikuwa kazi, wacha ujinga, tunaishi, tulikuwa tunaimba. Na kwa hivyo nikamuuliza hizo magari tuliziiba Nairobi, lakini hatungekuambia. Nimeendesha gari ya wizi kutoka Nairobi mpaka Tanzania, hivyo ndivyo
Na hawangekwambia juu wangekwambia ungekataa.
ningekataa. Then after that tukakaa siku 3 ambazo zilikuwa ni kama niko heaven. Zile mapombe ambayo nilikuwa ninaona huku Kenya siwezi jinunulia, kina Amarula na Viceroy zilikuwa available kule. Sababu unakunywa bila utakuja kulipwa na wale ambao tulikuwa tunapelekea hizo magari. Kula, kukuchoma, buzi nini, maisha ambayo ilikuwa ya juu.
Hoteli unalala.
Hoteli na lala ya kifahari. Na after 3 days pesa zikaletwa. Zililetwa na kagunia. Zina currency ya Tanzania, zikaja zikamwagwa kwa bedi ya mtu mmoja na zikawekwa kwa nini, kwa mfuko, zikaenda zikabadilishwa kwa boda, zikakuja Zile ambao nilipatiwa 60,000. Kaambia hizo ni zako za kwa ile kazi umefanya. Kutoka hapo tukachukua gari mpaka Moshi mpaka Arusha. Kufika Arusha huko wanauza maguo, ni mimi ni mtu wa kupenda usafi, nikanunua maguo. Kisha hapo tukachukua gari zingine 504 mpaka Namanga. From Namanga to Nairobi.
Alafu mkirudi Nairobi sasa ulikubali kuwa part of the gang.
Tulipofika Nairobi nilienda sasa kaa kwa nyumba, nikafikiria, nikaona hapa hakuna mtu ambaye he was hurt or she was hurt. Nikaona hii ni jambo ni nzuri.
Jueni dereva tu?
Nikawapigia nikauliza, nionyesheni mnafanyaga nini? Wakaniambia very simple, tukutane kesho. Na tukaenda pale River Road, na within no time nikapigwa kapisha, nikatolewa ID na nikatolewa driving license.
ID original ama fake?
Fake, lakini picha ni yangu, majina ni ya mtu mwingine. Wakaniambia it's very simple, enda kwa car hire, haya gari na hizo document tumekupatia, kuja nayo. Na kwa hivyo nikaenda kwa car hire, nikajaza document na nikapatiwa gari. Nikapatiwa 110 ambayo ilikuwa mpya. Nikakuja nao town, nao walikuwa na yao tena another 4. Kwa hivyo jioni ikawa convoy ya magari kama matatu hivi, tukapeleka mpaka Tanzania tena.
Vile vile mulifanya mara ya kwanza.
Venye tulienda mara ya kwanza tukapeleka. Now this time najipelekea yangu. Nikaenda nikapatiwa 270,000, gari ambayo ilikuwa ya karibu mita 1. Waizi hawana pesa, ni kujidanganya. Nikapatiwa 270,000, kwangu ilikuwa kama milioni. Nilipopeleka magari kama mara 5 hivi nikawa na gari yangu. Magari ya car hire ziliisha. Tukaanza zile za kudunga, nakuta gari kwa parking naidunga, niko na hii inaitwa Kudura, fungua ambayo inafungua kila kitu. Tukaanza kuongea na madriver huku Nairobi, tunaongea na mtu, wewe hii gari unapewa pesa ngapi kila siku? 500. Na si gari nipatie nikupatie 100,000. Kwa hivyo driver wa Nissan tutafanya nini? Tutaenda na yeye Grogan, tuende tuudue kifunguo, nisikie inagarumisha gari mahali ambapo atapaki jioni, yeye apeleke funguo kwa mdosi wake, nami nichukue gari
Uende nayo.
niende nayo. Tukaendelea hivyo, hizo nao zikaisha. Tukaanza sasa za kushika watu, tunawapatia madawa zingine za kulevya. Yaani unapatia mtu dawa analala for 6 hours. Gari yako tunaibeba. Tukaendelea hivyo, tukashikana na vijana wa Kayole. Nao hao walikuwa wanatumia bunduki. Sasa wakatuonesha mambo ni ya bunduki. Sasa ni cha nguvu, simamisha gari, leta gari, huyo mtu anafungwa, anapelekwa either Kiambu ama kwingine kwa kahawa.
Ulikujaje ndo ukashikwa sasa?
Ilikuja ya kwamba tulikuwa mahala pale Githurai 44 kwa rafiki yangu ambaye anaitwa John, alikuwa amefungua klabu pale. Na tulikuwa tunapewa pombe pale. Na tukaambiana ya kwamba ni kwa sababu tumekuwa wanted sana hapa Nairobi. Mmoja anaitwa Paulo akasema si vizuri tuende Murang'a na gari moja. Tutakuwa overloaded, na especially watu kama sisi ambao tumekuwa wanted hivi hatufai kwenda na gari moja.
Mkitembea pamoja.
Picha zetu zilikuwa Central, Kamukunji, Kasarani, kila mahali zilikuwa zimeanikwa. Na sasa kwa Daily Nation business column utaona advert ya car hire na namba za yule mtu ambaye anahaisha hizo gari. Wakapiga simu na akapiga simu na Paulo na akaambia kwamba unataka gari, uko wapi? Niko hapa Ngara. Na kwa hivyo niliwapiki kutoka Githurai 44 mpaka Ngara. Nikawasha klabu iko hapo inaitwa Deef's Corner. Tukakunywa chupa ya kwanza, ya pili jambo tu likaniambia toka. Nikatoka nikamwambia wacha nifike Zima nipage wife kisha nirudi. Nikagurumisha gari nikafika Zima. Kurudi nikawakosa. Nikawapigia wakaniambia kwamba wako Gateway, iko hapa town. Lakini nikienda tu kuingia kwa hiyo klabu sababu iko kwa stairs, msichana wa kuuza alikuja akaniambia Jora, si ujitoe, akina Paulo wameshotwa. Na kutoka mahala pale wakawa wamebebwa. Nikapokea simu ya mmoja ambaye anaitwa Paulo. Akaniambia tumeshikwa na nahitaji 200,000. Nikawatumia 21,000 ambazo zilikuwa kwa simu. Wakaniambia enda utoe zingine kwa Equity uturushie. Nikaenda nikatoa kwa ATM. Nikawaambia Paulo hapana, nyinyi fugiweni mahali mtafugiwa, nitawatoa kesho. Askari akachukua hiyo simu akaniambia unataka kusaidia watu, leta hizo pesa Juja. Kazima simu yangu.
Wenzako pale wakidhani bado unaenda kuwatoa.
Sikuenda tena. Nilipoiakisha ilikuwa kitu saa 4. Simu ikapigwa. Nikupokea ilikuwa ya askari. Akaniambia usidhani umepona, wenzako tumewamalizia. Waliuliwa kule Juja. The following day Nikapigia wife nikamwambia sasa panga na ujipange mtoto, hatubebi vitu za nyumba, tunaenda Tanzania. Nikapigia wale wadosi wa Tanzania nikawaambia nitafutieni nyumba huko, wakaniambia aende kuja kama Kenya haka nini kimewaka. Wakati hiyo kila mahali kulikuwa moto, singekanyanga chini. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa na tupesa twangu kitu 80,000, nikampigia akaniambia kujia hapa Hilton. Kabla sijaingia kwa hoteli nikasikia mama anabisha bisha kioo. Kuteremsha kioo nikamuuliza iko nini mama, akaniambia we naona kama ni wewe uliiba gari yangu.
Ile gari ulikuwa unaendesha ilikuwa gari yake ama alikutambua tu?
Hii haikuwa gari yake, alinitambua tu. Akaanza kupiga duru. Watu wakaziguka ile gari wakisema mwizi mwizi. I was not armed. Kwa hivyo ilibidi nifugue na watu wakanishika sababu wameanza kuiua vioo. Nikapigwa na mob na wapenda wa mama sana. Sababu nikiwa hapo, nikiwa kwa tairi kabla sijaakishwa hata mafuta imeakishwa, mama alikuja akasema msimchomee hapa sababu it's between Norwich Union and Nando's. Na kwa hivyo akasema atafunga hoteli. Kwa hivyo nikavurutwa nikapelekwa mahali pengine. Lakini kabla sijaakishwa tu askari wakaingia, wakapiga bunduki juu, na wapenda askari kuliko raia. Ni kwa sababu hao ndio waliniokoa. Na kutoka hapo Kenyatta, then Central. Yule OCS alikuwa Central akasema watu mwatafuta sana, zile kesi zote ambazo zimeripotiwa huku za wizi wa magari aende nazo. Nilienda kotini na kesi 11. Hapo sasa nikaanza safari ndefu. Then nikawa ninafungwa miaka 4, miaka 5. Mtu anapatiwa nafasi ya kulilia koti, inaitwa mitigation. Unaweza ambia hii mahakama namna gani kabla haijakushukulia hatua? Nikamwambia you are allow me, niko na issue ya kukuambia. Yaona niliingia jela nikiwa mhalifu. In fact mambo yote unasoma hapo nimeyafanya. Lakini baada ya kuingia gerezani nimkubali Kristo, akaniokoa na akaniita nikawa mtumishi wake. Saa hii nahubirianga wafungwa wale wengine wamjue Kristo. Huyo judge alitoa Biblia. Akauliza prosecutor, mngetaka pia nyinyi mhubiriwe na mahabusu? Nikamwambia yaona umefunga dirisha na hata milango. But I believe in God of 11th hour. Anaweza ingilia kwa ventilation aje akuguze. Instead ya kunituma gerezani, unitume raia nikahubiri. Mbarikiwe sana. I believe in God of 11th hour.
Kisha what did the judge do?
Yule jaji akauliza prosecutor, what do you say? Akasema he is a different Cyrus. And you know prosecutor hao ndio wanatufugaga kotini. Akaniambia mimi sitafuga chenye Mungu ameweka ndani yako. Akainama akaandika another judgment ambao alicheki kama 30 minutes, akaisoma akasema hii koti imekuondolea, haijakupata na hatia ya wizi wa mabavu, lakini imekupata na hatia ya wizi wa gari. Akaniambia Cyrus, sitakufuga 7 years, nitakufuga mwaka moja ama fine ya 6000 ulipe uende ukamtumikie Mungu na usishikwe na hatia tena.
And Francis, nikikuulizaje hivi leo ukiangalia nyuma, una regret?
Mimi kitu ya kwanza sijuti kuwa jela na nafurahia kuwa jela. Na nilipotoka jela nilifanya Thanksgiving ya mimi kuwa jela, si kutoka kuwa jela. Kwa sababu ya kitu kimoja, nilipokuwa jela ndio nimejifunza kunyenyekea. Nilipokuwa jela ndipo nimejua kuna mwanaume, na ndiposa nikajifunza tu jambo moja, ya kwamba huyo ambao ni mwanaume, huyo ambao alinishinda, huyo peke yake ndio nitamtumikia. Na kutoka pale nikakuwa ambassador.
Well, wow, what inspiring stories we have in studio tonight. Remember, you can join the conversation via the hashtag #RealTalk with Tamima. Let me know what your views, feedback, and comments are on tonight's show. On that note, we'll take a very quick break. We'll be right back. Welcome back to RealTalk. Remember, tonight we are talking about how one bad decision can have major repercussions in your life. And I really hope that you have been inspired by the stories that you've had from our first two guests, Francis and Silas. Right now, I want to introduce two more guests to you. Now, Grace's story is unique in that at 17 years old, she found herself jailed, and she was jailed for 23 years of her life. She left behind a child who was 1 year old at the time. She's just going to be sharing her story with us. Grace, 23 years behind bars.
Yes, madam.
So, and how long have you been out for?
It's now about 1 year and a half.
You left behind a child. Mtoto alikuwa na umri gani?
In fact, she was 8 months, but not 1 year.
Alikuwa 8 months.
Yes.
So probably tuambie, ulijipataje ukaja ukahukumiwa kwenda kuserve 23 years?
Kwanza kabisa, nilikuwa shule, Nyakach High School, nikapata mimba, nikatoka shuleni. Baada ya kupata mimba, wazazi wangu wakaonelea ni vyema niweze kupelekwa Youth Polytechnic, nikafanya secretarial. Sasa nilipopelekwa huko, rafiki yangu akakuja tena akanitoa shuleni, tukaenda mahali alikuwa anafanya kazi huko Gilgil.
Rafiki yako sasa boyfriend.
Ndio. Alikuwa mwanajeshi.
Alikuwa na umri ngapi?
Alikuwa 35 years and above.
So wewe uko pale msichana wa miaka 17, yeye ako na miaka 35. Haya, mapenzi imechacha. Mkaenda kwake.
Tukaenda kwake, tulipokaa nikarudi nyumbani. Nikikaa nyumbani nikasikia sina amani. You can imagine wakati ambapo umepata mtoto ukiwa pale hocha, mabeshte huwa wanakuangalia. Uhusiano si kama vile siku za awali. Unakuta sasa mpaka familia zao wale wenye tunaenda kanisa mahali moja wanawaambia wakuwe na distance kubwa kutoka kwangu na wao, sababu naweza kuwafundisha tabia mbaya. Wao pia walete mtoto vile mi nilifanya. Sababu ya hiyo nikasikia siwezi kukaa huko tena. Kwa hivyo nikaenda kwa nyanya yangu. Nilipoenda kwa nyanya yangu nikamwachia mtoto wangu nikatoroka. Nikaenda shuleni, nikakaa huko. Jamaa akakuja akaniiba shuleni. Najua anaheshimika, so akikuja na uniform kutoka sio shida. Akasema ningependa tuende nyumbani, ni nani huyu? Akasema ni cousin. So tukaenda nyumbani kwao, nikakaa huko kitu kama wiki moja. Tukatoka hapo tukakuja Gilgil mahali anafanya kazi. Tulipokaa hapo kama wiki moja hivi, akatumwa kazi nje. Alipotumwa kazi nje akaniacha kwa nyumba yake, but before aende alikuwa ananiambia kwamba kuna bag inawekwa nguo zake na huwa zinafuliwa kwa dobi. Kwa hivyo kulikuwa marafiki zake wenye walikuwa wanapeleka hizo nguo kufua, walikuwa wamekuja kuja nikiwa kama mara tatu hivi kuchukua, wanaenda jioni wanarudisha ama wanazileta the following day. Siku hiyo alipotoka akaniambia, hii bag nitakuachia, utakuwa ukiipeana inaenda, wanafua nguo wakirudisha unaweka kama kawaida yetu. Na wakati wote hiyo bagi tangu nilipoingia hiyo nyumba ilikuwa imefungwa. Hakuna siku imewahi kufunguliwa, nijue hizi nguo zinafuliwa, vitu kama hizo. Lakini kiibeba nasikia iko nzito. Uzito ule unasikia hata kama nimeambiwa ni nguo, ni nzito kiasi.
Unashuku.
Ikawa alipoenda akaniacha, nikawa napeana ile bagi. Nilipeana kama mara 7. Ya 8 ikawa ni siku yangu ya 40. Wale wenye nilipea ni vijana tu wenye kila wakati mimi hupeana wanapeleka, ni wawili. Wanaweza kuja na gari na wanaweza kuja wakati mwingine na miguu, wanabeba wanaenda. Wakaenda wakaiba, wakamaliza, wakaenda kwa hoteli kujivinjari. Mara pale wakawa na disagreement ya kugawana pesa. Na hapo ndio walishikwa wakaletana mpaka mahali pale nilikuwa ninakaa.
Na polisi sasa.
Ndio. Hiyo siku nilichapwa kama ulimwengu unataka kuhama. Kukafunguliwa ile bag, nikakuta kwamba ni nguo za polisi zilikuwa ndani.
So ulisema boyfriend yako alikuwa kwenye army.
Ndio.
So zilikuwa uniform zake za kikazi ama uniform ya
Alikuwa na rent. Wale wanakuja kuzichukua, alikuwa na rent wanamuliwa. Yaani ana haya.
Ana haya uniform yake na bunduki yake pia.
Ndio.
Ikatumike sasa kwa mambo mengine.
Ndio.
Na hivi ukisema hiyo mara si mara moja, mara saba ukibeba ile bag au kuwahi fungua ile bag?
Inakuanga na kifuli throughout.
Lakini kuna ulishuku pengine hii bag inatumiwa kufanya mambo mabaya.
Si kushuku kwa sababu nilikuwa ninapendwa na mapenzi ilikuwa imechacha wakati huo. Sasa
Sasa ulijipataje ukahukumiwa miaka 23?
nilichapwa, nikaulizwa kama ninajua hiyo bag, nikasema ninaijua ndio. Mara nyingi mimi huwa ninapeana na si mara moja. Kaulizwa kama ninajua kile kinakuanga ndani, nikasema mi sijui. Najuanga ni nguo zinaendanga kwa dobi kufuliwa na kurudishwa.
Lakini kulingana na ile life yenye nilikuwa ninakaa yenyewe kwa sawa.
Sasa ndo ukaanza kuconnect the dots.
Nikaanza sasa kuconnect, kumbe zile nguo zilikuwa wanachukua zilikuwa za kwenda kufanya kazi ya wizi, halafu zinarudishwa.
Na ulijipataje ukahukumiwa miaka 23? Because umesema wewe hauku participate in any of the robbery. Ulipatiana tu begi na ukupatiana begi haukujua.
Walipokuja wakaonyeshana mahali ninaishi, ikawa rafiki yangu hayuko, ndio tulishikwa tukapelekwa kotini pamoja na wao tukashtakiwa. Yeye pia alipofika alishikwa akashtakiwa, lakini aliaga dunia.
Aliaga dunia kabla kesi ishe. Na pale kesi ikiendelea hakukutetea pengine kusema Mokeira hakuwa anajua maneno, yeye ni bibi yangu.
Hangeweza. Unajua already kama ushashtakiwa hakuna ile ya kujitetea, kwa sababu mimi nilishikwa na hatia hii, kila wakati ninapeana ile bag na iko na vitu yenye inaenda kufanya uizi. Kwa hivyo ninahusika kwa kupeana, kurudisha, kuweka.
Ulisema sa ile ukifungwa ulikuwa na miaka 17.
Ndio tulipomaliza kesi, tulifanya kesi miaka 3, nikahukumiwa kifo. Nikakaa miaka 14 nikingojea appeal. Ilipokuja ilinikataa. So nikarudi ndani tena nikafungwa maisha. Mwaka uliopita, last year part 1 ndio niliweza kupata msamaha.
Presidential pardon.
Ndio nikaachiliwa kutoka maisha.
Na mtoto wako hivi leo?
Nafikiri kukaa miaka 23 halafu rudi uambiwe ati huyu ni mama yako na alikuwa jela. Na unajua sasa huko shule penye alikuwa anasoma angependa mademu wajue ati mama yake ako jela, so ilikuwa ni zi.
Hataki uhusiano na wewe. Okay.
Hawezi taka kitu kama hiyo ikuwe disclosed kwa watu ya kwamba mama yake ako jela. Na hivyo sasa ikawa yeye anajiita ni last born wa my mom.
Okay, and of course we also have Geoffrey. Geoffrey, yako, your experience is a bit different.
Yeah, what happened? Miaka yangu ile nilikuwa tangu kuzaliwa sijakuwa na hatia zozote ama hatia nilifanya, lakini siku ile niliretire from Kenya Railways as a technician, so I had to go home. I bought a car. That car, that person aliona ya kwamba niko na pesa na nafanya mambo mazuri kwangu nyumbani, and by that time he had to come close to my wife.
This person was your friend?
He was my friend. Naye my wife akafisua ile siri nilikuwa naye ya kipesa kwa bank, kwa sababu nilikuwa na bank bill. Sasa huyo mwanaume yeye akaingilia pande ya mwanamke so that he can get that money from the bank.
Akuibie sasa.
Yeah, because it was a joint account.
How long had you been married to your wife by then?
I married in when I was 20, 24 years.
So you were together for how long?
From 20, 25 years to, that is 56 years.
56 years.
56. By that time when I,
When now you found yourself in that situation.
yeah, the man came to my wife na my wife akafishua ile pesa niko naye kwa bank na wakaenda wakaitoa.
Wakatoa pesa ngapi sasa hiyo?
It was about 60,000. Sa ile nilijua sasa, nikaenda kwa police station nikaripoti that matter. The police wakanipa barua, nikapeleka kwa chief na tukaita kwa chief na akakanywa na akaondoka. Sa ile nilikuwa nakwenda nyumbani, alikuwa amejificha kwa kichaka, yeye alikuwa tayari na kisu, na nikaambia Mungu, if at all this man is going to kill me, God kill him before he kill me. Na nikaamini hiyo. Sa ile ilikuwa nataka kunitunga kisu hapa, nikamchapa ngumi moja, hiyo mtu nikafunja mbavu moja pande hii mpaka nikaangusha chini. By that time nilikuwa mtu iko na nguvu, nikamwangusha chini, akakongwa pande, akafa.
Na mlikuwa mtu ni rika moja na yeye ama alikuwa mdogo wako?
No, he was very young. He was born in 1964. Nikaenda straight to the police station kushtaki that.
Kushtaki sasa.
Kufika huko nikawekwa ndani.
Ndani.
And by that time nikaendelea tu na kupelekwa jela for 4 years. Na saa ile nilienda kukesi, jaji mwenyewe akaniambia sema ile ufanye. I talked the real thing.
You are remorseful because you didn't mean to kill him.
Yeah. Yeah.
Jaji akakuachilia.
Sasa jaji mwenyewe akauliza ile kisu ilipelekwa government chemistry iletwe hapa. Ikaletwa, ikaonekana hakuna damu ilikuwa. Zile nguo nilikuwa nazo zikaletwa hapo, zikaonekana hakuna damu. So jaji mwenyewe akarule that case. He was defending himself. And if he could not defend himself, he could be tapped with that knife.
Wewe ndio ungekuwa umekufa sasa.
Yeah. Jaji akasema, you are right to go home without being jailed.
Sasa hapo ukiachiliwa.
Yeah? So I served in prison 4 good years and I came out from prison bila kufungwa.
Some very inspiring stories here in studio, just to show you that even through your darkest time, there's always light at the end of the tunnel.
Yeah. Yeah.
And of course, these are stories of redemption. Remember that you can join the conversation via the hashtag #RealTalkWithTamima. Let me know what your comments, views, and feedback are. If you want to reach out to any of the guests that we have on the show tonight. Now, I want to introduce some more guests, and also I have experts with me in studio. But before that, we'll be taking a very quick break. When we come back, still more to come here on Real Talk. Welcome back to Real Talk. Thank you so much for joining the conversation. Remember, your views are always welcome on this show tonight. Isn't it funny how one choice, one moment can change the entire tangent of your life? Now, just to bring that into perspective, I have with me Jen Gatia. Jen is a counseling psychologist, and she works at the East African Institute of Professional Counseling. Now, Dr. Jen, I want to invite you to Real Talk. Now, earlier on, when Grace Mokeira was sharing her story with us, and even listening to her talk today, you can tell that there is a lot of trauma behind what she has been through. So how would you advise her? How can she cope? How can she integrate better into the society?
What Grace has gone through is quite, I mean, traumatic, so to speak. She has suffered not only psychological impacts of her experience, she has also suffered social impact. She has suffered physically. I'm sure she would probably have been different from the way she is now. And maybe, even though she may not want to discuss that, she may have suffered even her health, her very health, because the wellness of a person is all about her social well-being, which was denied for the 23 years. It's about her spirituality. She lost connection at some point. It's about her psychological well-being. And when those areas of any person are affected, they definitely go down. And the starting point for anyone who has gone through similar situations, which are very traumatizing, is to accept that things went wrong. She made a wrong decision, and probably her trouble began when she dropped out of school. And we can hear even from the other two gentlemen that trouble started when they were still children. Actually, they were all under 18. The child cannot make decisions for herself. In the case of Grace, someone else was making decisions for her. Why? Because she didn't have the capacity to make decisions. And even the issue of the bag and everything, definitely she was feeling a bit scared, maybe anxious, maybe stressed about what was this about. But unfortunately, she couldn't make a decision for herself. That in itself created child trauma, which I wouldn't be surprised is still sitting in her.
Grace, you mentioned that hadi leo you're trying to mend the relationship with your daughter.
It's very challenging, I tell you. It's not easy, but I'm trying and I'm also praying God.
You know, I have with me in studio, I have Joseph. So Joseph Wahome, who is 17 years. Joseph is the son to a mother who is presently in prison. And just to connect between Grace's experience with her daughter and perhaps just to get the perspective of what is life like for a child when you have a parent who has been incarcerated. So I want to introduce Joseph. Joseph, karibu kwenye Real Talk. What are some of those feelings that it takes somebody who's in your shoes to understand where you're coming from?
Niliona mimi mwenyewe sina mzazi juu like nilikuja kujua I have a mom nikiwa 14 years.
Sikuwa najua ati niko na mtu wetu because my mom aliniacha like nikiwa 2 years. Venye aliniacha mi nilipelekwa children's home. So nikiwa children's home nilikuwa mtu ako na hasira sana. Kuna zile games mnasema saa 10 tunaenda kupigana na huyu. So mi walikuwa wanajuanga. Haikuwa ati ni mchezo, tukienda kupigana ninakupiga na kuacha huko alipoa. So director alikuwa anajuanga mi ni mtoto mbaya. Hiyo children's home watu wanakuja kutembelewa. Mimi yangu sijaiona mzazi ama hata mtu mwenye anaweza sema huyu ni wetu. Mi hadi ile figure yetu ati ni kwetu kulikuwa hivi singewahi jua. Mi nilikuwa najuanga tu kitu moja, mamangu alikuwa na saloon. Kama tuko na kayo children's home ilikuwanga na borehole. So most of the time nilikuwa nakaa juu ile borehole natamani saa ingine kujirusha kwa sababu nilikuwa nashindangwa na kaya.
If I ask you today, do you have a relationship with your mom?
I like mi humwambia ukweli.
You visit her?
Yeah, sijazoea kuita mtu mom. Hadi saa ingine naendanga namuita auntie. So sometimes mi accept the reality kwa sababu nilikuja kukubali no matter what she's still my mom.
Okay. Maybe I just want to bring back Jane into this discussion because we can see that Grace is very emotional, because hearing him talk must clearly bring back a very vivid picture of her own child.
Yeah.
So what advice would you give to her as a mother and also to him as a child who's still in that situation? Because at least for Grace, yeah, at least for you, you're out, Sindio?
Grace has been triggered by the sharing of Joseph here, because this is very moving, even for us who are not in prison.
I know.
I mean, it's human. And so now what should happen, even for Joseph, there need to be serious reconciliation because they lost social contact. Joseph has no relationship with her mother because he didn't grow up with the mother. The mother didn't have that emotional connection. So it is only human to say they have never lived together. Grace lost contact with her daughter. Most likely, the same way she feels, the same way Joseph feels, is what his mother feels, is what her daughter feels. And therefore, there is a solution. All is not lost. But they need to be reconciled professionally. A professional needs to come in because there's a lot of guilt that all of them are experiencing. And that guilt must be dealt with. There is forgiveness that is needed. Humanly speaking, they need to forgive one another. And they have to accept that that was the reality. This is a new start, and life must go on because they have reached at a point where they can build bridges.
Absolutely.
Bridges were broken. They must be built again.
And speaking of building bridges, because you mentioned that they need help. So I want to introduce Peter Ndegwa. Peter, you're actually a founder of Patmos Trust, which rehabilitates and integrates people who have been in prison. Ideally, your organization offers this sort of help. Maybe you can tell us more about what Patmos does and probably how can the rest of us perhaps be more understanding and assist people who have served long periods of time in prison to reintegrate back into society.
I've been visiting prison for the last 20 years, since 1996. During those visits also, I met Grace in prison, in one of the programs which I have been learning in prison, Bible correspondence courses, and she enrolled in those programs. And then later on, when she got presidential pardon, when she came out, I started following her up because she faced a lot of rejection and she had nowhere to start something up. So I took her case and I asked her, what can you do? And she told me, I would not like to depend on people, borrowing on people, but what I have learned in prison, some skills, I can use those skills. If there is some, I can get some money to purchase some items, then I can work with my hands. And that's what I did. I funded her to buy, purchase items for making beads and some other items. I have been moving with her and also others who are here. Majority of them we met in prison, and also I've been also doing them For follow-up outside in prison.
So basically, Francis, Silas, Grace, all of you actually now, you are ambassadors to other people who are currently languishing in prison.
Yes.
So you take messages of hope,
Yeah.
Yes.
messages of them reforming as well.
Yes.
Yes.
Right. Okay, so I want to bring it back to Dr. Jane. We realize a lot of young people are home for the holidays. We have 2 months before kids go back to school. And those 2 months are a long time, yeah? And what we've seen tonight is that it just takes one wrong choice, bad friends, for your child's life to be impacted in a way that even you as a parent might not be able to control or change. So perhaps, what would you say to that young person who's watching, and maybe just to connect all the stories we've had tonight, so that they can understand that, yes, this is Grace seated next to Tamima, but Grace, when Grace was 17, she had her whole life ahead of her. But today we are seated here sharing her story, a very different kind of story.
Yes, young people at home is very tempting to want to do the in thing, to want to have that good money, to have that good friend who will take them out. But just that one decision, as you say, Tamima, is what makes the whole difference. It makes a turnover of events. And what I'm trying to say is, young people, not only young people, everyone must learn to make the right choices. And even when we are influenced, we need to be able to make a decision. We need to develop something called assertiveness. If only one of them said no to whatever was happening around them, that would have made the whole difference. But they said yes, and said yes to the wrong thing. We are not blaming them, but we are saying it is necessary to do that preventive decision making than to make a decision by saying yes just to look like we are in, I mean, to look like we are up with the game and just to regret later. Because being able to say no to what we truly know that it is not right is necessary. Just fleeing from that environment.
I think finally, as we wind up, I want to introduce Francis. So Francis, you are also somebody who's served time.
Okay, mimi nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa na amenifikisha. Jambo la kwanza, naitwa Francis Odhiambo Adiedo, nikiwa mtumishi wa Mungu. Kuna wakati nilikuwa gerezani. Hiyo nikihesabu mwaka wa 2009 hadi 2010, nikiwa nimeshikiwa na robbery with violence. Na ni makosa yenye sikutenda. Na naona Mungu ndiye alinituma mahala pale ili niende nirekebike. Kwa sababu hapo awali nilikuwa muuzaji bangi, nilikuwa nachemsha chang'aa na hizo vitu madawa za mihadarati nilikuwa nazitumia vibaya. Na tulikuwa watu tano tumeshika mwizi ameiba kwa M-Pesa. Sasa mwenye M-Pesa alienda akatuambia naenda kubadilisha hii kesi, na ikakuwa imebadilishwa kwa sababu ya 100,000, ndio sisi tutupwe ndani. Na huwa ninashukuru Mungu ama nashukuru huyo mwenye alienda kutusingizia, kwa sababu licha ya kutoa hiyo 100,000 alikuwa anaona naenda kuhukumiwa, kumbe hakujua ananilipia gharama ya kuenda kumtambua Mungu mahala pale gerezani.
Yeah. So what advice would you give to young people?
Penye tuko saizi, tuko na ushawishi mingi, na kila siku huwa nawahubiria nikisema shetani huwa amependa kutumia youth sana, hakuji kutumia wale wenye wameshakuwa wazee sana, anakuja kutumia youth sana sana, anaingia kwa njia ya fedha, anaingia kwa njia hizo madawa za kulevya. Vile vile mimi nilikuwa naitumia. Kesi ya robbery with violence sio kesi tu ya kwenda kuiba mayai na kurudi, sio kesi tu ya kwenda kupiga mtu ngumi ama assault. Ni kesi ukipatikana na hatia, wewe hukumu yako ni kinyongo. Na tazama penye Mungu alinitoa mpaka penye amenifikisha. Ni watu wamekuwa wakitoka gerezani wakikuja, wananipigia simu nikiwa na nafasi kazini, namuingiza mahala pale kazini. Hii ndio uhusiano mwema yenye tunataka tufanye sisi kama ma-ex. Tulikuwa tunaitwa ma-ex, lakini sasa sisi kama watumishi wa Mungu wa kutambulika, si wa kuenda mahala fulani, bali wenye wameitwa na Mwenyezi Mungu, twende tufanye hilo kazi. Children's Home huwa tunatembea, napeleka manguo, napeleka vyakula mahala pale hivyo, kwa sababu Mungu tayari ameshanipatia kibali mahala pale kazini, ambapo nikitaka kwenda naenda kuambia wakubwa, unga napatiwa, tissues napatiwa, masabuni napatiwa, napeleka kwa Children's Home. Hiyo ndio ombi kubwa lenye nilishukuru nayo Mungu, kwa sababu Kama ningali kuwa bado ningali mlevi mahala pale, singelijua chochote kuhusu hayo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilipita kwa gereza kwanza, Mungu akanielekeza, akanifunza jinsi ninavyostahili kufanya, ndiposa akaniweka mahali hapa saizi, na akakuja akanipatanisha na mtumishi Pastor Ndegwa. Mpaka saizi nashukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake.
And I really hope that you have been inspired by the stories that we have had today. If you want to reach out to us on this topic, please do so via the hashtag #RealTalkWithTamima. And remember that your views, your comments are always welcome on this platform. This is a platform where we hope to empower you, hope to inspire you with real stories from real people. Well, that's it from me, Tamima, tonight. See you again tomorrow here on RealTalk. Hello, I am Tamima, the host of RealTalk with Tamima, and I would like to invite you to be part of my audience or a guest on the show. All you have to do, if you have a story that is very personal, very powerful, and you want to inspire other people, please reach out to the show via the email address on your screen or the number as well.